Lakini wakae wakijua sisi tunachukua ubingwa.
Leo mnachukua ubingwa.
Tutachukua ubingwa.
Alama 6 sasa mmezidondosha wana.
Sawa, tumekubali. Alama 6 mimi kwangu naona kama kawaida.
Ndio.
Sawa? Mimi longu inaniuma kwa sababu uwanja nataka ni uame.
Mapema sana.
Tunaama uwanja. Kwa nini wewe mwenyewe hujui?
Simba na Azam wanashirikiana
Simba na Azam wameungana. Mimi naumia kwa sababu huu uwanja mimi naulipia. Sawa?
hela nyingi.
Umeelewa? Ninavyoulipia uwanja ina maana mimi unipe nini? Support ya kufanyaje kucheza pale. Lakini hapo hapo unampisha mpinzani apite njia ya pembeni afanye mambo yake, inakuja hiyo.
Nani alopishwa sasa?
Wapo Simba.
Mpira lakini una matokeo matatu.
Alopisha Azam ili Simba aje kufanya mambo yake, sisi tufanyaje? Atupididi, si ndio? Lakini sisi hatupididiwi.
Mpira lakini una matokeo matatu.
Tunahama uwanja na kama wakisema tena Azam hatuji.
Hatupididiwi. Sawa. Wewe tumetengenezewa mbinu. Mbinu. Umesikia? Hivi hivi dada, sio kama unanisikia?
Uwanja wa Azam
Mimi nakusikia.
Si unasikia?
hatuutaki.
Hivi mechi dabo dabo zote za kasi, wachezaji watakuwa na nguvu.
Hatuutaki uwanja wa Azam.
Ina ushindani?
Pointi 6 zote tumepoteza kwa sababu gani?
Lakini hata hivyo tumekuja sisi tumepoteza mechi ya kwanza kabisa.
Hatuji hapa tena. Hatuji hapa.
Mimi mabeki sina kwa leo.
Watacheza wenyewe.
Hiyo nimekubali, nimepokea mikono yako miwili, lakini mimi hao hawanipi pressure hata siku moja.
Hata siku moja.
Kwa mechi ya marudiano watatuambia wametufungaje.
Nimepishana nao timu moja.
Kwa hiyo mnasema mnahama uwanja, mnaelekea wapi sasa?
Sisi tunataka tuende pale tukapidili hata Zanzibar tuende.
Twende Zanzibar, twende wapi? Hata Ulaya tunaenda.
Lakini sisi hapa tutaki kwa sababu tunaumia, tunatoa hela nyingi, na kwa nini watufanyia hivyo?
Si mmefungwa, Tabora alikuwa bora.
Haina shida, tumekubali matokeo. Lakini sisi ndio wananchi, tumekataa uwanja huu, hatuutaki.
Hamutaki uwanja.
Hey, hatuutaki.
Mapema sana mbona?
Mapema? Wewe unaona mapema?
Pointi 6 mapema.
Wewe usiongee maneno hayo.
Simba wanatamba wanakuambia ubaya ubora umeanza kufanya kazi.
Hamna wewe ubwela wewe, mimi hao wanifanye lolote hao. Mimi kwangu wachumba tu hawa.
Na Simba anapata furaha kupitia timu nyingine.
Pointi moja mimi hao siwaogopi pointi moja.
Kwao hana furaha.
Subiri sasa mechi zinasimama, tunaenda kwanza kimataifa. Tukirudi sisi tuna mwendo kasi kama kawaida. Pointi 3 tunabeba.
Na Simba anafurahi akicheza, furaha inapatikana kwenye timu nyingine.
Wewe mimi sijui mnasema sijui nani, sijui nani, yule mimi anichezeshi mpira kama hivi.
Simba
Sawa? Mkwala na mkwala gani? Juzi umeona pale jana wamesema wanajifanya wamecheza mpira, umeelewa?
ana nini bwana?
Hamna mpira waliocheza pale. Watoto wadogo wale ndio maana wanajifanya wameshika mpira. Lakini
Aziz Ki anapoteza penalti leo.
Aziz Ki nimekubali.
Hata Ronaldo anakosa penalti.
Hata Ronaldo mwenyewe anakosea. Sawa? Madrid mwenyewe anakoseaga mambo kama hayo.
Ndio.
Sisi tumeshakubali.
Wanasema kiwango kimeshuka.
Na Simba kwenye Simba timu yake haina furaha.
Hamna kiwango kimeshuka. Kuna vitu tumeshawekewa, tumeshatengenezewa mazingira.
Anapata furaha kupitia kwa timu nyingine.
Umeelewa? Tumetengenezewa mazingira.
Yaani Yanga akicheza na timu nyingine Simba anapata furaha.
Basi sisi tumekubali matokeo, haina shida.
Yanga inafungwa kimazingira mazingira.
Ya. Hadi sisi wenyewe kwanza, hata mwenyewe kocha kwanza yani haelewi. Umeelewa? Lakini tunaomba ishara Mwenyezi Mungu atufanyeje? Atuwekee wepesi, tunasonga mbele.
Ndio.
Ya.
Na Simba hawezi kufurahi akicheza na timu nyingine.
Ndio.
Simba anapata furaha Yanga ikicheza na timu nyingine akifungwa kwenye timu yake. Simba kamwe hana furaha. Ana furaha hata kamwe hana furaha. Ana furaha akipitia kwamba Yanga ikicheza na timu nyingine ikifungwa ndio anapata furaha. Lakini ndani ya nyumba Simba hana furaha. Furaha anaipata kupitia kwa jirani.
Ndio.
Na huyu alitufunga leo Tabora.
Kwa hiyo unamfurahisha Simba.
Marudiano atatuuliza ametufungaje. Tunaandika kisasi. Azam tunamwandikia kisasi. Tutakutana. Yule tutampiga 5-7.
Mtakutana.
Huyu naye tutampiga 5-7. Ana bahati hatuna mabeki.
Ndio.
Aucho hawezi kuwa beki. Mwamnyeto alikuwa peke yake, lakini tunashukuru Mungu tumefunga goli 3. Tutajipanga tena, timu itakapoingia tena tutajipanga tena upya. Ila tunaumia, ipo pale pale. Mwaka jana tumefungwa, lakini tulifungwa mechi 2, lakini ubingwa tumechukua.
Mnaumia.
Ubingwa uko pale pale. Yanga bingwa. Hata tufungwe mara 3 Yanga bingwa, tutashinda tu. Tuna maumivu, tumefungwa mfululizo pointi 6 ni nyingi.
Pole sana mwananchi.
Lakini pointi hii moja tukirudia tutakaa pale.
Moja.
Sisi ndo baba mwenye nyumba. Simba ni mama mwenye nyumba, sisi ni baba mwenye nyumba.
Wanatamba hivi sasa.
Watambe tu, watambe kwa muda.
Wanasema mmeng'atwa na nyuki.
Sio mbaya.
Mnatembelea maumivu.
Sisi tumewapiga mara ngapi? Tumewapiga mara ngapi?
Mara 4 mbele nyuma.
Mara 4. Mara 4.
Mavi ya kale hayanuki.
Tumempiga mara 4 na bado tutampiga tena mara ya 5.
Mwana Simba unalamba asali.
Tutampiga mara 4. Huyu furaha hana bwana. Furaha kupitia kwetu sisi.
Ngoja ngoja.
Furaha anaipata wapi?
Ngoja. Ngoja ngoja ngoja.
Unalamba.
Na wewe umelamba mara ngapi?
Ngoja, umelamba asali.
Tumekulamba mara ngapi?
Ah, umepewa ice cream ile.
Tumekulamba mara ngapi? Tumekulamba mara ngapi?
Wamenyonya hapo nani ile? Wamenyonya eh.
Kiwale, Kiwale.
Ndio nakwambia tumekulamba mara ngapi?
Wanataka kuhama uwanja, wanasema kuna hujuma hapa.
Huyu sasa mke wangu huyu. Huyu mke wangu mimi mumewe.
Wanataka kuama nini?
Uwanja kuna hujuma.
Hivi mlimsikia msemaji wao alivyosema? Uwanja wakabidhiwe ni wa kwao. Leo wataka wahame. Jamani, mtu anamaga kwao.
Ah, jamani mnaniaibisha mashabiki wa Yanga.
Yaani wewe furaha yako, yaani wewe furaha yako unapitia kwa watu wengine, sio wewe kunipiga mimi.
Unahama kwenu?
Ndio.
Umeelewa?
Ngoja.
Yaani wewe ungenifunga mimi ningekupigia magoti, lakini wewe unapitia kwa mtu mwingine. Ah, kwangu mimi nakuona mchumba tu kwangu.
Ngoja kwanza. Unajua hawa walitamba sana. Oh. Ni kweli, unajua ni kweli wana kikosi kizuri. Hatukatai wana kikosi kizuri, ni kweli. Lakini sasa tunaendelea kuombea hizi njano na nyekundu ziendelee kutawala kwenye kikosi chao. Tena ziendelee kutawala katika zile sehemu muhimu. Pale tunasubiria kwa Aucho. Ndio sehemu nzuri tunaitegemea itawale njano au red card. Kwa sababu huku nyuma tayari tushamaliza. Kuna mmoja ana yellow card tatu, mwingine ana red, mwingine anaumwa. Hawa anaumwa aendelee kuumwa hivyo hivyo, wasubirie mpaka dirisha dogo endelee kuumwa.
Unaiona Yanga katika mbio za ubingwa?
Wakipona wachezaji wao naiona. Sababu wana kikosi kizuri, wako bora, wataalamu, lakini wakiendelea hivi, kwa sababu nasikia ni wenyewe kwa wenyewe ndo wanapeana njano. Nikiongelea wenyewe kwa wenyewe wanapeana njano utakuwa umenielewa. Wenyewe kwa wenyewe wanapeana njano. Kwa hiyo wataendelea kukaa benchi wachezaji wao mahiri na wale wachezaji wao wazuri wataendelea kukaa pembeni. Alafu pale pale tunaenda kupiga kwenye mshono. Unajua ukipewa gap litumie, usipolitumia umeumia. Kwa hiyo gap sisi tunaenda kulitumia. Tunaomba mechi nyingine hizi chap chap ambao wanacheza na Fountain Gate.
Ndio.
Fountain Gate kwa kwanza kabla hujakutana na timu yenyewe unakutana na msemaji wao anaongea kama mtoto wa Kizaramo yule.
Ndio. Unafikiri Young Africans katika mchezo wa leo walikuwa wapi zaidi?
Walikwama kwenye mabeki kwa sababu mbele walikuwa na watu wazuri. Timu ilijigawanya. Timu ulikuwa unaona kabisa beki za nyuma zinacheza nyuma na safu ya mbele inacheza mbele. Kwa hiyo unaona kabisa pale wamejigawanya, hawana mbinu mbadala ya kuweza kutafuta goli. Ni dhidi ya kuhangaika hangaika tu na kupiga mipira ambayo inaenda nje. Mpira ambao umelenga goli ni mpira mmoja tu ambao kweli ulikuwa una madhara, na kweli umezaa madhara, wamefunga. Ni wa Clement Mzize, lakini mipira yote walikuwa wanabutua butua tu, ulikuwa unaona kabisa hawana mipango ya goli. Ulikuwa unaona wakikosa wao wao ndo wanafungwa. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa wamezidiwa kwa kiasi kikubwa. Na kingine walichokosea, wameenda kumkaba sana nanio Yakuba na Makambo. Wakamsahau namba 31 mgongoni. Yaani ukimuona mtu anavaa namba 31, ukimuona mtu anavaa jezi namba 31 kama hajui mpira, huyo kibaka.
Huyo kibaka. Simba mnatamba leo.
Lazima, kwa sababu pointi moja nao ni kubwa.
Ndio.
Kwa sababu wao walitupita pointi mbili tukawa tuna wasiwasi. Kwa timu kama Yanga ukiweka nao ushindani, ukiona wamekupita pointi hata moja, ogopa. Lakini sasa sisi tumewapita moja na nadhani tunaendelea kuwapita pointi 4 kwa sababu kuna mechi moja hapa ambayo wamebakisha kupoteza. Kutoka hapo tutakuwa tunashiriki sana kwa Mwamposa kuwaombea ili waendelee kupotea.
Ndio.